Hallelujah.
Amen.
Sema jirani yako upande wa kulia kushoto, mwambie I love you.
I love you.
And Jesus loves you. Mwambie nakupenda na Yesu anakupenda. Hallelujah. Thank you. You may be seated. You may be seated. Naomba ukae.
Amen.
Wangapi walikuwepo jana? Thank you. God bless you. Mungu akubariki walikuwepo jana. It was so nice. So good. Hallelujah. So leo tutakwenda tuna kazi ndogo tu ya kumzamisha adui yetu. Bwana apewe sifa.
Amen.
But I want you to learn something when you come to the presence of God. Amen. Nahitaji kujifunza jambo unapokuja kwenye uwepo wa nani? Wa Mungu. Amen. Jana niwaambia, nakumbuka nilichowaambia jana eh? Lazima uwe uzao wa nani?
Wa Ibrahim.
Eh?
Wa Ibrahim.
Unakumbuka eh? Lazima uwe uzao wa Ibrahim. Amen.
Amen.
Na nikawaambia namna ya kuwa uzao wa nini?
Wa Ibrahim.
Wa Ibrahim. Nikaishia pale. Bwana apewe sifa. Utapomwangamiza adui, you must be sensitive about women and you must be careful when we talk about a woman. Kwa inabidi uwe makini utapoongea mwanamke au wanawake, sawa eh? Biblia inasema I'll put enmity between you and thy seed. Mungu anamwambia Shetani, nitaweka uadui kati ya wewe na kati ya mwanamke na kati ya uzao wa mwana. Amen. Huo utakupona nini? Kichwa, na utakupona nini? Kisigino. Kwa hiyo mwanamke popote utakapokwenda, kuna vitu viwili. Listen carefully. Any woman, mwanamke yeyote utakapokwenda mahali popote, lazima ujue mambo haya mawili.
Mawili.
That's why Biblia kuanzia mwanzo mpaka mwisho umetumia wanawake. Amen. Yaani mwanamke popote utakapokujua, popote utakapokwenda, ujue mambo haya mawili. Ujue una vita yako wewe binafsi na shetani, pia una vita na seed, your seed, mbegu na kile utakachokizalisha. Yani una vita na kile unachokizaa. So there are two things. Kuna vita ya mwanamke binafsi. Amen. Na kuna vita na kile ambacho mwanamke amekizaa. Sasa kama hujazaliwa na mwanamke hauna vita. Nimeeleweka vizuri eh?
Amen.
Kama uko hapa haujazaliwa na mwanamke, punga mkono. Wewe hauna vita. Yaani hii ibada haikuhusu. Bwana apewe sifa. Hallelujah. Kwa kama unajua haujazaliwa na mwanamke, yaani wewe mama, oh, I don't know, waikuchimba kama dhahabu, I don't know. Praise God. Amen. So kama unajua haujazaliwa na mwanamke, please, hii ibada haikuhusu. Una vita. Amen. Lakini kama unajua you have mama, na kuna watu hapa mko hapa baba hamna, mna nani? You get the point? Yaani kuna watu hapa baba yenu, baba zenu hamwafahamu. Uongo kweli? Lakini mtoto inawezekana asimfahamu baba, lakini mama lazima amfahamu. Na hatuna uhakika nyinyi mlioko hapa kama baba zenu ni baba zenu. To be honest, hata mimi sina uhakika. Ile mama ananiambia ni baba yako, I'm not sure. You get the point? Lakini mimi na uhakika mama ni mama yangu. You get my point? Na wewe una uhakika mama ni mama?
Amen.
Na wewe mama ulioko hapa, hatuna uhakika, mume wako hana uhakika kama watoto ni watoto. Tunaishi kwa imani, praise God. Clap for women. Wapige makofi wanawake mabezi. Nilikuwa nasoma kesi jana eh. Ile binti mdogo wake ameoa, aipoa wakati anaona binti alikuwa mimba, kwa hiyo walikuwa kwenye mahusiano, then binti akazaa, amen. Baadaye kaoana, yani mko kwenye mahusiano, kijana amempa binti mimba kwenye mahusiano, then baadaye wakafanyaje?
Go on.
Wakaoana. Sasa baada ya kuoana, ile kijana akasafiri akaenda kufanya kazi mkoa fulani, akamwacha mke wake nini nyumbani. Baada ya kurudi akuta mwanamke ana mimba ya miezi mingapi? Miwili. Jamaa kupiga mahesabu kuelewa, hivi inakuwa kwaje huyu mtoto? Mimi nikasema mimba ni ya kwako. Akasema mimi kipiga mahesabu, hii mimba ni miezi ngapi? Miwili. Mimi nimekaa miezi mingapi? Mitatu minne kule. Hii hapa imekuwa kwaje? But a woman, binti anasema mtoto ni nini? Ni wa kwake. Hata ikawa ugomvi, man. Kwa hiyo kijana akawa anapata mashaka. Akasema hapana, yani mimba ni ya kwako, tumehesabu vibaya, pengine vipimo imedanganya, lakini Mimi naweza kuwa kama miezi mitatu, lakini kijana akawa na mashaka. Ikabidi tokee ugomvi mkubwa, wakaseparate. Wakaachana. Ndio ya mwaka kama mmoja hivi. Baada ya kuachana, mwana wa kwanza ni kama 7 8 hivi. Baada ya kuachana, binti akamwambia, sasa ngoja nikwambie kweli kweli, hata huyo mtoto wa kwanza sio is the point. Jamaa amesha invest, ameshafanya kila kitu. Kale katoto kanampenda kweli kweli. Kale katoto kanampenda nini? Kanampenda baba kweli kweli. Remember Pastor Isaiah yuko hapa. Yule mtoto wako unavyompenda. Over suddenly mama anakuambia, brother, huyu sio mtoto. So ukanifuata, ukaniambia, baba sasa tushauri. Tunataka huyu mwanamke amegangania sana, huyu mtoto sio nini? Sio kwake, anamtaka mtoto wake. Sasa sisi tumepanga kwenda kumpima DNA. Nikamwambia mwanangu, babake yupo? Akasema ndio. Please msimpime DNA. Kama unataka kumuoa mdogo wenu mpime DNA. Bwana apewe sifa. Kwa sababu hiyo bwana ameshajua mtoto ni wa nini? Ni wa kwake. Na mtoto anampenda. Nafikiri wanaume mnanielewa. Ile feelings ya mtoto anayokuwa nayo. Bwana apewe sifa. Tena mtoto wako una mmoja unampenda. Amen. Then kashakuwa miaka 7 hivi 8. Umeinvest na katoto kanakupenda sana, kanajua ni baba yake. Bwana apewe sifa. Then mnakwenda kupima DNA, unakuta DNA inasema sio mwanao. Niambie hiyo jamaa atakuwa sasa atapata shock. So but mama ana uhakika kwamba huyo mtoto sio wake au ni wa kwake, yeye anaujua. Kwa hiyo watu tuliko mahali hapa tumeambiwa wale baba zetu, ila hatuna uhakika. Wapige makofi wanawake walioko mahali hapa. Praise God. That's why kama ni mwanamke, mwanamume unaniangalia, and you have a woman, you have a wife. Kama ni mwanamume unaniangalia na una mke, kama kuna kiumbe kuheshimu, mheshimu mke wako. Honest, mheshimu mke wako popote alipo. Yaani wewe mheshimu. Siku akivurugwa, Praise God. Amen. Siku mapepo ya nyumbani kwao yakiinuka, then akwambia baba, hao watoto wanne uliowasomesha mpaka form 4 sio wa kwako, you shall die. Praise God. Inua mkono wako juu. Sema Bwana Yesu, naomba unisaidie.
Bwana Yesu, naomba unisaidie.
So listen carefully. Nahitaji niongee kitu kuhusu mwanamke ili tushinde vita ya leo. Amen.
Amen.
Swali langu ni hivi. Mungu alimwambia Adam, hii bustani uitunze. Amen.
Amen.
Matunda yote unaweza kula isipokuwa mti mmoja, tunda moja la ujuzi wa mema na mabaya usifanyeje?
Usile
Usile. Na Adam akawa anajua matunda yote naweza kula isipokuwa mti wa ujuzi wa mema na nini? Na mabaya ni Baba ya sifa.
mabaya nisile. Amen.
Then anakuja nyoka, hakumwendea Adam, alimwendea mwanamke.
Mwanamke.
Bwana apewe sifa. Sasa mwanamke kama, kumbuka mwanamke hakupewa maagizo. Aliyepewa maagizo nani?
Adamu
Mwanamume. Bwana apewe sifa. Then nyoka akumwendea mwanamume, akamwendea mwanamke, akamwambia ati ndivyo alivyosema Mungu, Bwana Mungu kwamba matunda yote amusile. Akasema hapana, alisema tule yote isipokuwa mtu, maana tukila tutakufa. Nyoka anamwambia mwanamke, hapana, mtakufa. Mungu anajua mkila mtafumbuliwa nini? Macho, nanyi mtakuwa kama nani?
kama Mungu.
You get my point? Mwanamke akasema kumbe kufumbuliwa macho tunakuwa kama Mungu. Biblia inasema akachukua nini? Tunda akala kwanza. Then akamchukulia mume wake na mwenyewe. I don't know ujinga Adam alitoa wapi. Akuuliza, I don't know. Na hii ni principle. Wanaume wote huwa hatuulizi chakula tunachokula nyumbani, hatujai kuuliza. Uongo kweli? Ukifika nyumbani unapakuliwa wali, maharage, unakula mke wangu, haya maharage umeyatoa wapi? Praise God. Au hii nyama umeitoa? Tunakula na tunataka tuongezewe nyama, Bwana apewe sifa. We don't know. Amen. Then Adam akala, ajua anachokula. Baada ya kumaliza kula, wakafumbuliwa macho. Oh my God. Wakajiona wako nini? Uchi, kama shetani alivyosema. Amen. Then wakajishonea nini? Majani ya mtini. Praise God.
Amen.
Na sauti ya Mungu akasikika bustanini akipunga, wakati wa kupunga.
Remember, akumuita mwanamke, akamuita Adam, Adam uko wapi? Akasema nimesikia sauti yako nimejificha. Amen. Listen carefully. Kwa nini umejificha? Akasema ni kwa sababu niko uchi. Adam uko uchi ndio. Nani aliyekuambia usiwe uko uchi? Tell me, ni nani aliyekuambia uko? Je, umekula matunda aliyokuambia usile? Akasema hapana, ni huyu mwanamke uliyenipa. You get my point?
Amen.
Then Mungu akaweka uadui akasema nami akasema wewe kwa jasho utakula, lakini kwa wewe mwanamke naweka uadui kati ya wewe mwana, amen, na wewe nyoka, na uzao wako mwanamke na uzao wa, you get my point? Then oh my God, oh my God, oh my, listen me carefully. Mwanamke akazaa kitu, oh malada shaba yanda masa. Mungu akitaka kufanya jambo duniani lolote lile, Mungu akitaka kufanya jambo lenye nguvu duniani, hajawahi kumtafuta mwanamume, never ever. Mungu akitaka kufanya jambo lolote lenye nguvu duniani, anamtafuta mwanamke. The same shetani akitaka kufanya jambo lenye nguvu duniani, anamtafuta nani? Mwanamke. You get my point? Mungu akitaka kufanya jambo kubwa duniani, anamtaka mwanamke.
Mwanamke.
Na shetani akitaka kufanya jambo kubwa duniani, anamtaka nani? Mwanamke. Kwa hiyo mwanamke, ukiwa na mwanamke hapo ulipo, kuwa sensitive. Akiwa upande wa shetani is very dangerous. Oh malado shaka. Akiwa upande wa Mungu very dangerous. So it depend. Inategemea mwanamke yuko upande gani. That's why in the church tuna wanawake wengi kwenye kanisa. That's why kanisa linakuwa na nguvu sana. Bwana Yesu. Why? Women are in the church. Unasikia chongea? So kuwa makini na mwanamke ambaye hajaokoka. You are in trouble. Bwana Yesu sifa. Yaani kuwa makini na mwanamke asiyemjua Mungu, you are in trouble. Na kuwa na furaha ukiwa na mwanamke anayemjua nani? You get my point? I'm coming. Kwa hiyo Mungu akitaka kufanya jambo duniani kubwa, anatumia nani? Anasema mwanamke, I want to produce something. Nahitaji kuzalisha kitu chenye nguvu. Akajua mwanamke amefanya mistake. Shetani ametengeneza uovu duniani. So nahitaji kuokoa dunia. Amen. Nahitaji kuokoa nini? Dunia. Maadamu mwanamke ana tumbo, amen. Maadamu mwanamke ana tumbo, dunia imeshaharibika kwa ajili yake yeye. Na mimi nataka kuikomboa dunia kwa ajili yake yeye. I need a woman. Na wewe mwanamke awe na tumbo. Sihitaji mwanamume, hapana. Oh, malada shakamana. Sihitaji mwanamume kwa sababu wakati nyoka anakuja kumdanganya mwanamke, mwanamume hakuwepo. Bwana apewe sifa.
Amen.
Akala tunda kwanza peke yake na baadaye akapa nani? Sasa mimi nahitaji mwanamke ambaye mradi ana tumbo. Kama ana tumbo anaweza akazaa chochote. Hahitaji mume. Kwenye historia duniani ni historia peke yake ambao mwanamke pekee alibadilisha dunia akazaa pasipo mume.
Amen. Amen.
Praise God.
Amen.
Maadamu huyu mwanamke ana tumbo, anaweza akazaa chochote pasipo mume. Nachokihitaji mimi kama Mungu, nahitaji mwanamke mmoja mwenye tumbo. Maadamu mwanamke ana tumbo, praise God, anaweza akazaa kitu chochote kinachobadilisha dunia.
Amen. Amen.
Akatokea mwanamke mmoja aitwa Mariam in the history. Hana mume, akazaa mtu anaitwa Yesu ambaye kila mtu leo goti linapigwa kwake. Praise God.
Amen.
Ni tumbo la mwanamke mmoja lilizaa Yesu Kristo. Listen me carefully. Kuna mahali naelekea. Bwana apewe sifa.
Amen.
Unasikia chongea?
Amen.
Unasikia chongea?
Amen.
Shetani hivyo hivyo anahitaji kuharibu dunia. Anamtafuta nani?
Mwanamke.
Mwanamke akiwa na mwanamke ana influence ya ajabu. Mwanamke ana influence ya ajabu. So kuwa makini na any response. Yaani wewe mama kama uko hapa, yaani hata mkao wako sasa hivi tunauogopa. Utanielewa baadaye. Yaani ukiona mwanamke amekaa hivi unaogopa. Yaani any response of a woman is dangerous. Unasikia chongea? Yaani kila response ya mwanamke, response yoyote. I remember my mama nilipokuwa mdogo, alipokuwa akiangalia hivi na jicho hili, unajua kama now. Praise God. You know? Yaani kuna jicho mama anakuambia, amen. Hilo jicho linakuambia wait, ngoja wageni waondoke. Praise God.
Au unakula vibaya mbele ya wageni. Lile jicho pekee yako inakwambia wait Pastor Isaiah, subiri. Ngoja wageni, you shall know me. Praise God. Hallelujah. Amen. So kuwa makini na response ya nini? Ya any woman. Na mwenye uwezo kumpiga adui ni mwanamke. Just why mtu mwenye nguvu yeyote, ili kutumalize nguvu tunataka mwanamke. Yani every powerful man. Yani mtu yote yenye nguvu yoyote duniani, ili tumalize nguvu tunataka mwanamke. Muulize Samson atakwambia. Baba, hawahitaji majeshi mengi, hapana. Hatuhitaji majeshi makubwa na bunduki, hapana. Tunahitaji mwanamke mmoja tu akae na Samson, aondoe nguvu zote za Samson.
Amen.
Are you listening?
Amen.
Wangapi wanaelewa?
Amen.
Wangapi wanaelewa?
Amen.
Wangapi wanaelewa?
Amen.
Praise God.
Amen.
Mfalme Suleiman kilichomwangusha ufalme wake nani?
Mwanamke.
Mwanamke. Bwana apewe sifa. Kuna mwanamke mmoja kwenye Biblia anaitwa Vashti. Mshakumsikia? Vashti alikuwa mke wa nani? Mfalme nani? Ahasuero aliyemwoa Esther. Biblia inasema mfalme Ahasuero akamuita Vashti. Vashti akagoma. Bwana apewe sifa. Yaani Vashti akafanyaje? Biblia inasema mfalme Ahasuero akawaita wise men, akaita watu wenye hekima. Wakamwambia mfalme, kugoma kwa Vashti ukamate mapema, maana kunaanza kuwashawishi wanawake wote nchi nzima. Wakagoma. Praise God. So be sensitive, be careful. Unasikia chongea? So kuwa makini na any response of a woman. Na leo lazima tushinde nini? Vita. Kitabu cha Kutoka cha Mathayo 13.
Mathayo 13
Nenda 32 na 2.
Mstari wa 32.
Yes.
Nayo ni ndogo kuliko mbegu zote, lakini ikiisha kumea huwa kubwa kuliko mboga zote, ikawa mti, hata nyuni wa angani huja na kukaa katika matawi yake.
Ndio.
Akawaambia mfano mwingine.
Akawaambia mfano mwingine.
Ufalme wa mbinguni umefanana na chachu aliyoitwaa mwanamke.
Ufalme wa mbinguni umefanana na chachu aliyoitwaa
Mwanamke. Mwanamke.
Aliyoitwaa
Mwanamke.
Kuna chachu ambao mwanamke akiitwaa. Ufalme wa mbinguni, tunaongea habari za ufalme wa nani? Sio ufalme wa Tanzania. Tunafananisha, tunataka tujue ufalme wa mbinguni. Anasema hivi, ufalme wa mbinguni umefanana na chachu aliyoitwaa Yaani mwanamke akitwaa chachu yeyote anafananisha na ufalme wa nini?
mke. Akaistiri
Akaitunza. Kustiri.
Akaistiri ndani ya pishi tatu za unga.
Listen. Akaitunza kwenye pishi tatu za unga. Sema pishi tatu.
Pishi tatu Za unga.
za unga. Hiyo chachu anaistiri. Istiri maana nini?
Akaistiri ndani ya pishi tatu za unga.
Kustiri maana nini?
Kuhifadhi.
Akahifadhi wapi? Kwenye pishi tatu, sio moja, sio mbili, sio nne, ni tatu. Hiyo neno tatu pigia mstari, ina maana akaitunza, akaistiri kwenye pishi tatu za nini?
Za unga. Hata ukachachwa wote pia.
Yaani huyo mwanamke anachukua chachu, hiyo chachu anaistiri, anaitunza, anaificha kwenye pishi tatu za nini? Mpaka unga wote unachuchuliwa. Kuna chachu mama akiitunza, amen, akaitunza mahali, saa ikitoka unga wote umechachuliwa. Bwana apewe sifa. You get my point?
Amen.
You get my point?
Amen.
So when you see a woman, na mtawaambia kwa nini, maana yake nini hiyo chachu na pishi tatu za nini? Za unga.
Za unga.
Na kwa nini mwanamke aichukue aitunze? Bwana apewe sifa. So now listen carefully. So okay, angalia mwanamke pembeni yako. Mwanamke mtu amekaa kivyake, usibadilike. Huyu amekaa hivi, huyu amekaa hivi, huyu amefanya hivi. Kila mwanamke, yani huo mkao wake ule muonekano, yani kila response ya mwanamke kwa makini naye inamaanisha kitu katika ulimwengu wa roho. Praise God.
Amen.
Nataka kuongea habari za chachu. Inamaanisha kitu katika ulimwengu nini? Leo kila vita iliyokuwa imewekwa juu yetu inaisha.
Amen.
Na kuhakikisha hiyo vita inaisha. Inaisha.
Amen.
Vita ya wachawi, ya wanga, washirikina, magonjwa inaisha.
Amen.
Are you listening? Chachu kwenye pishi tatu za unga akazitunza zikachachua unga wote. Huo ni parable, hiyo ni parable, ni parable, ni very parable. Leo ukifahamu maisha kutabadilika. Praise God. Now, nenda kitabu cha Mwanzo 18.
Mwanzo 18
Ndio, anza mstari wa kwanza haraka.
kuanzia mstari wa kwanza.
Ndio.
Bwana akamtokea Ibrahim karibu na mialoni ya Mamre, alipokuwa ameketi mlangoni pa hema yake mchana wakati wa hali.
Ndio. Ndio. Ndio.
Akainua macho yake akaona, na tazama, watu watatu wamesimama mbele yake.
Wangapi?
Watatu.
Watu wangapi?
Watatu.
Pishi ngapi?
Tatu.
Watu wangapi?
Watatu.
Pishi ngapi? Kwetu tunaona pishi ngapi? Hapa watu wangapi?
Watatu.
Listen carefully.
Naye alipowaona alipiga mbio kuharaki kutoka mlangoni pa hema, akainama mpaka nchi, akasema, Bwana wangu, kama nimeona fadhili machoni pako, na kuomba usinipite sasa mimi mtumwa wako.
Ndio. Ndio.
Na yaletwe basi maji kidogo, mkanawe miguu, mkapumzike chini ya mti huu.
Ndio. Ndio.
Nami nitaleta chakula kidogo, mkaburudishe moyo, baadaye muendelee.
Ndio.
Iwapo mmemjia mtumwa wenu. Wakasema, haya, fanya kama ulivyosema.
Ndio.
Basi Ibrahim akaenda hemani kwa Sara,
Akaenda ima emani manani? Akasema
akasema, himiza vipimo vitatu vya unga safi
imiza vipimo vitatu, pishi tatu, vipimo vitatu vya, tumesema anachukua chachu anaweka kwenye pishi tatu za nini?
za unga.
Hapa mtumia vipimo lakini ni pishi. Amen.
Amen.
Imiza pishi tatu za nini? Za unga.
Za unga.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Msafi.
Ukaende ukafanye mikate.
Ukafanya nini?
Mikate.
Listen carefully.
Ibrahim akapiga mbio kwenda kundini, akaleta ndama wa ng'ombe aliye laini mzuri, akampa mtumishi, naye akamhimiza kuiandaa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Akatwaa siagi na maziwa na ndama aliyoiandaa, akawaandikia mbele yao. Akasimama karibu na nchi ya mti, chini ya mti, nao wakala.
Karibu. Nao wakala. Listen, wakala wakamwambia.
Wakamwambia, yu wapi Sara mkeo?
Listen, wakati chakula kinaandaliwa hawakumwona Sara. Bwana apewe sifa. Walipokwisha kula, oh my God, zile unga tatu, zile pishi tatu, hey, walipokwisha kula hawakumwambia Ibrahim njoo hapa, wakasema Sara yu wapi? Praise God.
Amen.
Sara yu wapi?
Wapi?
We need Sara here. Sara yu wapi?
Yu wapi? Wakamwambia, yu wapi Sara mkeo? Akasema, yumo hemani.
Ndio.
Hakika nitakurudia wakati huu huu mwakani, na tazama, Sara mkeo atapata mwana wa kiume.
Ndio.
Sara akasikia mlangoni pa hema.
Sikia. Nitakurudia majira kama haya mwakani. Tumeshakula chakula. Sara atapata mimba ya nani? Ya mtoto nini?
Wa kiume.
Wa kiume.
Sara akasikia mlangoni pa hema aliyokuwapo nyuma yake. Basi Ibrahim na Sara walikuwa wazee na umri wao mkubwa, na Sara alikuwa amekoma katika desturi ya wanawake.
Ndio. Sara alikwisha kuwa mtu mzee miaka 90, Bwana apewe sifa.
Amen.
Na mfumo wa kina mama umesha koma. Oh makaladosha banda. Praise God.
Amen.
Na wakati wako umesha koma. Amen.
Amen.
Na wakati wa Sara umesha koma.
Koma.
Katika utaratibu wa kawaida wa kisayansi, Sara hawezi kupata mtoto.
Kwa hiyo Sara akacheka moyoni mwake.
Kwa hiyo Sara akacheka. Piga mstari, Sara akacheka. Ana miaka mzee, siku zimesha koma, lakini Sara amecheka. Koma ladisha manda. Sara akacheka.
Akacheka.
Ehe.
Kwa hiyo Sara akacheka moyoni mwake akisema, niwapo mkongwe nitapata furaha na bwana wangu mzee?
Ndio. Ehe. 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 Ehe.
Bwana akamwambia Ibrahim, mbona Sara amecheka
Ndio. Ndio. Ehe. Mbona Sara amecheka? Hivi unafikiri Sara alichekaje?
moyoni mwake?
Yaani alicheka vipi yani? Ilikuwa anacheka kwa dharau au alicheka vipi? Eh? Yaani anahitaji mama mwenye miaka 90 hapa 70. Unamwambia mama utafunga ndoa ya kifahari.
Amen.
Lakini Sara alicheka. Mama, mwaka huu utafunga ndoa. Umeona kifanya? Hii response hii, hii response hii. Hii kitu hii ina maana kubwa katika ulimwengu wa roho kama ni mwanamke.
Amen.
Akasema, akacheka. Malizia hapa Mose.
Bwana akamwambia Ibrahim, mbona Sara amecheka akisema, mimi kweli nitazaa mwana nami ni mzee?
Eh? Eh? Eh?
Kuna neno gani lililo gumu la kumshinda Bwana?
Eh?
Kwa muhula wake nitakurudia wakati huu huu mwakani, na Sara atapata mwana wa kiume.
Ndio. Eh? Eh?
Akakana sana akisema, sikucheka, maana aliogopa.
Sara amecheka lakini akasema sikucheka. Sara akacheka. Majira yalipofika Sara akakuta ana mtoto nini? Wa kiume. Akamwita nani? Isaka, Isaac. Nini maana ya neno Isaka? Isaka maana nini? Kicheko. Isaac means laugh, rejoice. Neno Isaka maana yake kucheka. Oh, makaradashi.
Amen.
Kitendo cha mwanamke kucheka ndo wakati ule alikuwa anampokea Isaka. Man.
Amen.
Praise God. By that time, wakati ule Sara anacheka, akujua katika ulimwengu wa roho alikuwa anafanya nini kama mwanamke. Ndani yake alikuwa anatunza chachu. Alipokuwa anacheka alikuwa ana respond. Now it was the time Sarah responding, receiving Isaac.
Amen.
Praise God. Wakati ule alipokuwa anacheka ndo wakati Isaac alikuwa anaingia tumboni. Praise God. That's why alipozaa akazaa kicheko. Kila, oh my God, alifikiria anacheka, kumbe ni Isaka alikuwa anaingia tu.
Amen.
Mando zaka bayanda Masaya. Akazaa kicheko. Maana saa ile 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 respond ya mwanamke anaye respond anytime as a meaning. Kila respond ambao mwanamke anaye respond ina maana. Bwana apewe sifa.
Amen.
Mungu ananiambia leo tunamwangamiza adui. Kila respond kwa mtu yeyote aliye mwanamke na aliyezaliwa na mwanamke hapa, itakayo respond sahi, jua hilo respond inakwenda kumwangamiza adui.
Amen.
Praise God.
Amen.
Ile mkono wako juu, Bwana Yesu.
Bwana Yesu,
Kila ishara, kila mwitikio nitakaoitikia, kila ishara itakayoonekana kwangu sasa hivi, hiyo ni ishara ya kumwangamiza adui.
kila ishara, kila mwitikio nitakaoitikia, kila ishara itakayoonekana kwangu sasa hivi, hiyo ni ishara ya kumwangamiza adui.
Bwana apewe sifa.
Amen.